Na tumeunganika na IDP kutoka kaunti 33. So hii ni ina maana kwetu tunajaribu kukumbuka siku ya IDP katika nchi yetu ya Kenya. Hii ni siku ukikumbuka mzuri, tarehe 28 mwezi wa pili 2008 tuliweza, baada ya vita za kikabila za post election violence 2007, serikali iliweza tulianza vita na vita zikakuwa katika community zote, na mtu ambaye anaitwa Kofi Annan akakuja akajaribu kumediate mambo ya peace in Kenya. So siku ya leo tunakumbuka siku ile Kofi Annan aliweza kuweka the National Accord, kuweza kusema mambo ya vita zimeisha na tukapata Grand Coalition. So tunajua alikuja na agenda nne za hiyo discussion, na agenda 2 ilikuwa inajadiliana mambo ya IDPs, kwamba vita ziishe, IDP washughulikiwe haraka sana, warudishwe mahali walitoka na wengine waweze kusaidiwa. So leo ndio tumekuja kuweza commemorate na pia tumeunganika hapa kuweza kuongea mambo ya amani because tunajua vile tuliweza kuumia siku ya 2007 baada ya sisi wote kukosana, baada ya siasa, kila kabila tuliweza kutengana, na leo sisi because tumejaribu kuuliza mambo ya amani tujadiscuss, na wakati tunaenda katika debate tunaambiwa usiongee mambo ya IDP because unaanza kufufua vinonda. Tunataka kusema kwamba sisi vinonda hazijapona, ni kwamba tulituliza, bado zinaendelea kuungua ndani because katika nchi yetu ya Kenya watu bado IDP wako wengi, wengine wako kwa camp. Kwa hivyo leo ni siku yetu na tutakuwa tukicommemorate kila mwaka, na ile tunasema kwamba tunataka serikali pia tunataka tuanze memorial site kama ile iko Rwanda, ili mtu akienda aone vile mambo ilitendeka, kwamba hiyo vita hatakubali kwenda vita tena. Kwa hivyo tunasema tunataka memorial site katika Kenya, tunataka hii siku tukue tukikumbuka, na pia tunataka serikali itupatie apology na imalize hawa IDP because tumesuffer siku nyingi, watu wamekufa, wengi wamejinyonga kwa sababu ya frustration.
Na bado naambia vijana tuache vita, kwa maana mimi niliumia, sina mzee, uso ndio hii, watoto ndio hii, yani wametoroka juu ya hii sura. Na tunaambia wananchi tuache vita kabisa, hata kama kura 8 na 8 tachukua, hatutaki kujua. Tunataka amani nchi yetu ya Kenya. Mpaka wa leo niko juzi tena tukafurukana na babangu, nikaenda kukomboa nyumba upande wa Kericho. Sasa niko na tabu tabu nyingi, lakini ninasema kwa nchi ya Kenya vita isiingie tena. Juu watu wakipigana si watakuwa kama Joyce, si sura tu itachomwa tu, na watu ukienda maandamano utarudi na mguu moja, urudi na macho moja. Hakuna haja tupigane, tunataka amani nchi yetu ya Kenya. Ninasamehe yote yote, hata akikuja kuniambia nitoe maji nitawasamehe, nitasamehe na akuwe na ndugu zangu na mimi nikuwe dada yao. Watu ya siasa saa hii kila mtu mwenye anaomba kura akitembea mahali tuachane, afanye kazi yake, na tunaambia wakienda wanasema amani hata hawa asema mwenye atachukua kura msipigane.